Sasa tukienda kuizungumzia Simba kwa msimu ujao, unaenda kuiona Simba ya aina gani? Kwa sababu kuna timu za Afrika ya Magharibi ambazo unazizungumzia kwamba zina impact kubwa sana katika soka la Afrika ambazo zinatuweza sisi huku Afrika Mashariki kwamba Simba ndio imejitahidi na timu zingine ambazo zimejitahidi kufika mpaka hatua ya robo finali na kuna baadhi zingine zinafika mpaka nusu. Sidhani kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kuna timu ambayo imefika nusu finali kwa msimu huu ya zaidi ya miaka mitano, sijaona. Kwa Simba wewe msimu ujao unataka ifike hatua gani? Yaani maoni yako wewe Simba ifike hatua gani?
Kwanza nategemea mwakani kuiona Simba bora. Na pili nataka niwaambie watu wa mpira wajue, hakuna jambo kwamba viongozi wa Simba linalowaumiza kwa maana ya bodi kama kuiona Simba mara tatu mfululizo nafika robo finali. Na imani wanakaa kwenye viti vyao wanaumiza kichwa kubwa kuangalia Simba namna gani na kwenda kucheza nusu finali shirikisho klabu bingwa mwakani. Kwa hiyo mimi nategemea kuiona Simba bora zaidi kuliko ile Simba ambayo ilifanyaje iliyopita. Na nina hakika kwa namna ambazo za ndani nilizokuwa nazo, brother, na kuhakikishia hii klipu iweke kuwa ushahidi, Simba mwakani na kwenda kucheza nusu finali ama kama si finali ya klabu bingwa Afrika. Tuko sawa sawa, tumejipanga kwa sababu tunajua katika Tanzania swala la football sisi ndio tuna zamana kubwa. Mama Samia hawezi tu kusema kwa sababu yeye rais, lakini kwa mtazamo yake anatuamini sana Simba katika mpira wa miguu na dhamana tuliyochukua, na ndio maana mpaka hii leo bado tunaitendea haki taifa.
Sasa
Tunapeleka timu nne mfululizo mara ya tatu.
kweli kabisa.
Japokuwa kuna watu kwa makusudi wanatengeneza mambo yao kuiona Simba inarudi, watafeli. Na ndio maana leo mwaka huu nitakupa mfano mmoja. Simba tunaelekea, nielewe vizuri, tunaelekea Yanga akifanya vizuri anaweza kuwa bingwa. Maana yake tutakosa ubingwa wa NBC, tumekosa ubingwa wa FA, Azam Federation Cup. Sio? Umeona mwana Simba kapiga kelele? Mwana Simba huyu anaambiwa changia timu yako, ana maumivu ya kukosa ubingwa, ana maumivu ya kukosa kombe la FA, lakini unamwambia changia, mwana Simba arudi nyuma. Maana yake nini? Maana yake tulipokuwa tunakwenda kwenye mabadiliko, si kwenye document tu, kifikra, kilimtazamo, Simba nao tumebadilika. Maana yangu kwamba kuna kikundi kimetengenezwa mwaka huu kwa makusudi Simba tukose ubingwa. Sikiliza brother, nikwambie. Wewe katika maisha yako ushaiona ligi ya kusubiriana?
Hapana, haijatokea hiyo.
Hivi kinachosababisha mpaka sasa hivi tunakwenda mwezi wa 7. Nafikiri ukiangalia ratiba ligi yetu inakwenda kuisha tarehe 29 mwezi huu. Maana yake mwezi wa 7 kasoro siku moja. Ligi gani Afrika bado ipo?
Hapana, ligi ambayo inaendelea.
Nini kilichobadilika kwenye ratiba kupelekea ligi yetu kuisha mwezi wa 7?
Labda tuseme michuano ya kimataifa, yani michuano ya timu za taifa labda
Wenzetu hawachezi
zinacheza
kwa sababu tumetengeneza ligi ya kusubiriana. Sikiliza nikueleze ukweli ulivyo. Mpaka sasa hivi ukipiga hesabu, Simba Sports ndio klabu iliyocheza mechi nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Hakuna ratiba yoyote duniani. Simba anakwenda Niger, mtu anamsubiri Simba arudi. Simba anakwenda South Africa, unamsubiri Simba arudi. Hiki ndio kilichopelekea mpaka sasa hivi ligi yetu kuisha. Eti kwa sababu kuna lugha moja ya kipuuzi sana ambayo mimi sikubali, wanasema kwenye ligi hakutakiwi viporo. Brother, ukimuondoa Simba ndani ya Tanzania, twende Misri, twende South Africa, twende Morocco, hizi nchi zimekuwa na viporo. Walivipataje? Kwa sababu huyu alioshiriki kimataifa kulikuwa na muda anapewa na yeye kufanyaje? Wa kupumzika. Kwa hiyo moja ya sababu wana Simba iwaumizi, tunajua kuna kikundi cha watu wametengeneza hili kuona kwamba bado wana mawazo ya kula na ndoto. Hiki ndio kilichotufelisha. Unajua ukiwa na watoto wawili kula na ndoto, ukimnunulia nguo nyekundu na huyu anataka nguo nyekundu, sio? Maana yake mpira wa Tanzania tumejenga mentality kwamba huyu akichukua mara tatu basi tulazimishe na huyu afanyeje?
kwa mara tatu.
It's not fair, so football.
Hasa kuna taarifa kwamba zinazoenea kuanzia jana kwamba Pape Sakho ana uwezekano mkubwa tu wa kuuzwa pale Simba. Je, kama mwana Msimbazi, hii taarifa je, una uhakika nayo? Pili, unaona sababu ya Pape Ousmane Sakho kuondoka pale Simba au bado una uhitaji naye mkubwa sana?
Simba ni klabu ya kisasa sana. Tuamini Sakho kwamba mpira ni kazi yake. Tunatamani kuwa naye. Lakini kuna muda kwenye mpira unalazimishwa kutokuwa na mchezaji. Mfano, Sakho leo labda mfano unamlipa milioni 20. Wamekuja Raja Casablanca wamemwambia sisi tunakulipa milioni 30. Wewe unamzuiaje? Kwa hiyo ninachoweza kusema kuondoka labda mfano Sakho apate ofa, Banda apate ofa. Mimi kwangu mimi kuondoka kwenye klabu ya Simba no doubt. Ni jambo ambalo najua football ni jambo la kuingia mchezaji na kutoka ni jambo la kawaida. Isipokuwa nitaendelea kufurahi zaidi kuona kwamba kumbe wachezaji tuliochukua wana uwezo mkubwa. Leo kama unamchukua mchezaji kila mwaka klabu yako inauza. Tena inatoka kwenye klabu ndogo inakwenda kwenye klabu kubwa. Kwa nini nazungumza hivi? Maana yake kwamba leo mchezaji anapotoka Simba Sports akaenda labda Casablanca, akaenda labda Al Ahly, lazima tukubali kwamba hizi ni klabu kubwa. Kwa hiyo leo Sakho akiondoka, mimi kwangu hakuna shida, kwa sababu ndio najua maisha ya mchezaji.
Larry Bwalya, Maestro Magician left footer, anatarajiwa kuondoka au kesha yaga Simba Sports Club na kuelekea South Africa. Kuna hizi taarifa kwamba zipo ambazo zinaenea na zipo ambazo zimetoka za ukweli kwamba uhakika mkubwa binafsi sijauamini au sina uhakika nao, lakini wewe kama mwana Msimbazi, Larry Bwalya anaondoka Simba kuelekea South Africa, una uhakika na hizi taarifa? Je, una muonekano gani yani kwamba Simba inaondosha wachezaji wale muhimu muhimu sana, kuna wengine wanaokuja zaidi ya yule anayeondoka au ndo wanazidi kupomosha kikosi chao?
Jibu langu alikosani sana kama nilivyokujibu kwa Sakho. Na hizi taarifa hata mimi nimeziona. Lakini kama Larry Bwalya atakwenda kama nilivyosema South Africa, kikubwa mimi kama mwana Simba ni kumtakia heri na fanaka katika maisha yake. Lakini nawaambia wana Simba, hawa lakini Larry Bwalya walifikaje Simba? Hawa kina Sakho nani aliowaleta Simba? Je, mtu aliowaleta wapo, yupo au hayupo? Maana yake jibu sahihi, huyu mtu yupo. Akiondoka Larry Bwalya ataingia mwingine ambaye atakayepeleka Simba nusu fainali na fainali klabu bingwa Afrika.
Ndo kwamba tunaizungumzia kwamba uondokaji wa wachezaji wengi katika klabu, naona kama kuna athari fulani hivi katika klabu ambayo ondoka, yani kwamba wachezaji wakiondoka watano, saba, kwamba kuna athari inatokea katika klabu. Mfano tukizungumzia kama Chama na Luis Jose Miquissone ambao waliondoka kwa pamoja, wachezaji wawili tu, Simba ilionekana kuteteleka sana kwa wale wachezaji wawili ambao waliondoka. Kuna wachezaji wengi ambao walibaki, kama ulivyosema Simba ina wachezaji zaidi ya 30 au zaidi ya 20 na sawa, eh? Lakini wachezaji wawili tu ambao waliondoka, Luis Jose Miquissone pamoja na Triple C Chama, ambao kila mtu alielekea klabu tofauti na Simba kusuasua mpaka haya yamekuja kutokea. Kuna wachezaji wengi ambao waliingia sawa, ambao wana uwezo, wana quality kama zile walizoondoka nazo wale pale, ila muunganiko ambao ndo ulipotea. Je, hauoni kama unarudia makosa?
Kwanza mimi siamini kwamba kuondoka kwa Chama na Luis Miquissone Simba kwamba iliteteleka. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Chama tunaendani, Luis Miquissone tunaendani. Brother, tumekwenda South Africa tumechukua goli 4 Kaizer Chiefs. Chama unaye huko huko na Luis Miquissone. Kutoka hapa papatu papatu Kaizer Chiefs wakafa tatu. Chama hayupo, Luis Miquissone hayupo, Orlando Pirates. Umeona kile alichokutana nacho South Africa?
1-0.
Ngoma imekwenda kwenye tuta. Kwa mimi ninachokiamini kwamba Simba kwanza tuna maskauti ambao wako watu wa uhakika. Isipokuwa nasema ndani ya mwaka huu namna kama nilivyosema kuna ligi ya kusubiriana, kuna mipango imetengenezwa, sitaki kulizungumzia sana kwa sababu baadhi ya watu mimi nawaheshimu. Lakini yote tuamini kwamba Simba bado itaendelea kuwa bora. Si wa Afrika tu Mashariki, Afrika kwa jumla. Na ndio maana wenye mpira wao sasa hivi wanakuambia Simba ni klabu ya 12 kwa ubora katika bara la Afrika. Maana yake nini? Tuna nchi 54 mwanachama wa CAF. Unajua waandishi wa habari mna tatizo. Tatizo lenu hamtaki kuongea ukweli. Msibalansi. Semeni ukweli, yai semeni yai. Usitaki kuligeuza yai kuwa chungwa. Nendeni waambieni wa Tanzania Simba bora. Simba ya 12 kwa ubora katika bara la Afrika. Unazungumzia nchi 54 za wanachama wa CAF. Fanya hesabu ndogo tu. Kila nchi iwe na timu 12. Mara 54 unaweza kupata karibuni 600 na something. Wenye mpira wao wanasema hawa 12 kwa ubora. Nyinyi kwa nini hamsemi hili? Kwa nini hamwambii ukweli wa Tanzania? Kwa nini mna balance katika hichi? Tutendeni haki. Kwa hiyo nasema sisi ni bora na tutaendelea kuwa bora. Tuna dhamana kubwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutalisimamia. Kuna safari tunakwenda watu wanne. Naomba ikifika mwezi wa 11 nitafute, atabaki mtu mmoja tu katika hii safari.
Sawa. Sasa kama mwana Simba na Simba yako na Simba unasema inaenda kuwa bora na kufika hatua ya nusu fainali, unawazungumzia yani, unawaambia nini wa Tanzania au wana Msimbazi kuhusiana na Simba msimu ujao?
Kikubwa kwamba tu support team. Kikubwa tu support team sisi kama mashabiki. Mfano kama hili niwapongeze, limeletwa na nani zaidi? Nafikiri kila mmoja ameona namna ambavyo wana Simba alivyochangia. Sisi pati yetu kubwa kuhakikisha kwamba tuna support team kila kona tunakuwa nao, Tuhakikishe kwamba tukubali kwamba kuna wachezaji vipenzi vyetu vitaondoka katika usajili na kuna watu wataingia. Lakini kikubwa tukubali kwamba haya maamuzi yanafanywa na watu ambao tumewapa dhamana. Wao viongozi wetu wana nia kama jinsi ambavyo sisi tulivyokuwa na nia. Na inawezekana wao ni hao ikawa kubwa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo nawasihi sana mashabiki wa Simba tuendelee kuisupport team ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa.
Basi sasa ninashukuru. Pia tuizungumzie Taifa Stars kwa ufupi, tuna dakika kama 5 hivi au 10 za kuizungumzia Taifa Stars. Juzi imetoka kucheza mchezo wake wa kufuzu kwenda AFCON. Sawa, inafahamika na Taifa Stars imeweza kuruhusu goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa nyumbani, ninazungumzia nyumbani. Taifa Stars kama Taifa Stars, kama Mtanzania, tunarudi sasa kwenye uzalendo, kama Mtanzania unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Kwanza nikiri matokeo yameniumiza sana. Kwa sababu katika watu ambao walikuwa katika mstari wa mbele kuhamasisha Watanzania kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika hii mechi ni mimi, na uwanjani pale nilikuwepo, lakini matokeo yameniumiza. Lakini nilikaa kujipa muda mrefu sana kutafakari kwa nini taifa la watu milioni 60 kila siku tunakwama. Nilichogundua tuna vitu vitatu au vinne. Vitu hivyo kama hatujarekebisha, hatujaviweka sawa sawa, tutaendelea kuteseka Watanzania, tutaendelea kuchekana. Moja, uzalendo. Watanzania hatuna uzalendo wa timu yetu ya taifa. Na kwa sababu gani hatuna uzalendo? Leo taifa lina watu zaidi ya milioni 60. Lakini brother, kilichokuwa cha ajabu, national team inacheza uwanjani watu 4,000 hawafiki. Why? National team watu wanashindwa kwenda kusapoti. Kwa hiyo pati ya kwanza uzalendo. Ukija kwenye pati ya pili, tumejenga kijitabia wa Tanzania kuona kwamba ile timu ya taifa ni timu ya TFF. Ile timu sio ya TFF, timu ya Tanzania. TFF wamepewa dhamana, tujaribu kuwaunga mkono. Kiukweli TFF wana mzigo mkubwa sana brother. Huu ndio ukweli. Usione baadhi ya waheshimiwa wakikaa mabungeni wanaongea zinatoka budget, lakini mimi nataka nikwambie, na hii taarifa kaitoe kama ilivyo, TFF wanabebeshwa mzigo mzito. TFF ana kilo 80, anabebeshwa uzito wa kilo 1000, hawezi kuchomoka. TFF anasimamia timu ya wakubwa.